Niffer ameamua kuolewa na hii imekuwa ni ghafla kiukweli, kwa sababu sijui, unajua kuna maisha ya watu wanaishi, unaweza ukaona labda hawawezi kufikiria swala la ndoa mapema. Basi ndo Niffer, inawezekana pengine watu wengi walikuwa hawadhani kama anaweza kuja kuolewa mapema hivi, lakini ndo hivyo, ameolewa na huyu jamaa ambaye alimtambulisha kama mpenzi wake mwaka jana, nafikiri katikati hapo walianza kuonekana pamoja na vitu vingine, lakini imekuwa official sasa hivi wameamua kufunga ndoa. So ameweka video hii kwenye page yake ya Instagram, na kama unavyoona hapa video na mambo yote yanaendelea hapa wakiwa wamevaa kabisa wenyewe kama wanandoa, na kwenye caption ameandika "And God created you in pairs", alafu ameandika alhamdulillah pamoja na emoji za kopa. Comments zaidi ya 4040, wengi wakimpongeza kwa kuweza kufunga ndoa na vitu vingine. Unafahamu ni jambo la heri. Nimeona Juma Lokole ameandika Niffer simuamini, pengine anatangaza mashera, ngoja kwanza. Hamisa Mobetto ameandika hongera sana my love, rudi tule ubwabwa aruru. Msigarabia ameandika mashallah. Wopa ameweka emoji ya kopa. Mauasama ameandika congratulations adia. Lukamba ameweka emoji za moto. Aunty Ezekiel naye ameweka comment hapa, na wengine wengi sana ambao wamepita kumpongeza Niffer baada ya kuweza kufunga ndoa, au sio? So hongera sana kwake kiukweli, kwa sababu swala la ndoa ni jambo la heri kama ambavyo nimesema, na kwa upande wa waumini wa dini ya Kiislamu kwenye mwezi huu mtukufu, kufunga ndoa kwenye mwezi huu wa Ramadhani ni thawabu, au sio? Kwa hiyo nafikiri na wao pia waliamua kufanya tukio hili kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wasiendelee kuzini. Unajua walikuwa na mahusiano kabla ya mwezi kuanza. Kwa hiyo wameona waingie kwenye huu mwezi wakiwa wanandoa halali kabisa, au sio? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.